Bati na tutafikia wapi? Sio kama staki eh.
Kule kila kitu safi kuhusu keshi. Naona tunachelewa tufanye upesi.
Sio kivyo, sio kivyo wewe. Hamnitoi hapa kirahisi, japo mbona nimepamisi, sio kama na wadisi. Hivi mnacheza na mademu wa siku hizi, mtapigwa changa kwa mwendo wenu kujibwaga. Mtacheza mchezo muone dunia chungu wake, mlipendezo vinaponza, muulize hata pandeoza. Msoni amependeza, wamemgaramia, mtakuja kujijutia.
Nitakuja Moro. Kwanza toke na masera.
Wapi?
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Cha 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 cha.
Leka tujue kama leka tujue.
Wapi?
Mpaka Moro.
Yes, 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 Dar es Salaam. Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava. Mimi na furaha kuona kundi kubwa la watu muda huu wanaisikiliza Planet Bongo.
Yeah.
Shukran sana kwa wale ambao wanaitazama pia Planet Bongo kupitia channel ya vijana, tinga namba moja kwa vijana. East Africa TV.
Bana Dula, kuna kitu kimoja na washukuru sana kwanza na mimi watu ambao wanatazama sasa hivi East Africa TV na wanasikiliza pia East Africa Radio kwa nafasi ambayo wanaendelea kuvipatia vituo vyetu vyote viwili kwa maana TV na radio.
Yeah.
Oh yeah.
Kumaintain katika namba moja kwa muda wote huu si swala dogo.
Eh?
Kabisa.
Si swala dogo.
Shukran kweli kweli haswa kwa ndo maana huwa natambua uwepo wao watu kama wafuasi wa Planet Bongo, kundi la vijana ambao wanaamua kujikusanya kutengeneza umoja wao kusema sisi tunaisikiliza Planet Bongo, sisi ni mashabiki wa Planet Bongo, sio kitu kidogo.
Yeah. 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 Wa Planet Bongo. Yeah.
Kabisa.
Ushaelewa? Alafu si watu 10 ama 20, ni watu wengi sana.
Yeah. Wafuasi wapo zaidi ya 400 kwa
Kinoma noma.
Yeah.
kuhesabu mmoja mmoja.
Sasa hao wote 400 wanakutana kwenye sehemu moja, kwenye group moja la WhatsApp, wanapeana taarifa za Planet Bongo, wanafurahia Planet Bongo, wanaisikiliza Planet Bongo.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa kwa nini watu kama hao usiwashukuru?
Hapo imagine hao watu 400, ngoja nifanye mahesabu kidogo. Ukute uko mitandaoni kama Instagram wana watu kama zaidi ya 1000 na
No, Sila Steve peke yake ana watu 98,000.
30,000 na huko. Imagine sasa 98 people.
Sasa kwa nini
98,000 jamani, sijui umeelewa?
Punguza basi nusu yao, tufanye kila mfuasi na watu 10,000 tu au 20.
Au 10,000 tunaenda.
Mara 400. Si milioni ngapi hizi?
bana wafuasi msifanye hivyo? Sasa muda mwingine unakutana na message 2000, 1500, unashindwa kugusa ipi uache ipi.
Yeah, of course, of course, of course.
Lakini kitu kingine kikubwa ambacho napenda, hawavunjiki moyo. Yaani ni watu ambao wanafanya hichi kitu kwa mapenzi, sio kwa unajua kuna ile bila nsikie na mimi
Yeah. Kabisa ya
Na mimi nimo.
nimo.
Yeah.
So hiyo, yani ni ukweli.
Na mimi nimepost mwanangu nirushe. Haijakaa hivyo.
Kiukweli kabisa.
Yeah, na kwa wale washikaji zetu ambao walikuwa wanaisikiliza radio kabla ya kuungana nao kwenye TV leo, nadhani wamesikia pia kile ambacho kimetokea kwenye story tatu ya Planet Bongo. Leo ni birthday ya Malkia Fifi Frida Man Official. Bonge moja na surprise, Frida kalia maskini.
Sema amenifanyia vibaya sana.
Natamani TV ingekuwa ishawashwa, watu wakuone chozi lolimwaga.
Yeah.
Na nimelimwaga lini sana.
Sema tunazo clip zako, tutakutana mjini
Yeah, of course, itaenda YouTube,
Kama
Instagram.
Instagram na YouTube.
usinifanyie hivyo.
Yeah, lazima ziende.
Tutakuachaje?
Usinifanyie hivyo.
Lazima.
Unajua kuna watu sura zao akilia haziwi nzuri na sahihi kwa
Wewe haupo kwenye hilo kundi.
Wewe umependeza.
Haupo kwenye hilo kundi.
mtaniharibu.
Jicho limekubali kwa sababu mwana wanje limekubali na jicho kulika mwaga chozi. Oya oya.
Nafikiria nifanye nini ulie tena nikuone, lakini fresh.
Hapana. I'm good. I'm good this way. Jamani nisilie.
Haya bwana, happy birthday kwake Frida Amani Official.
Yeah, yeah,
Thank you, thank you.
Unaweza kumfuata Instagram, anatumia Frida Amani Official.
yeah.
You know.
Fanya hivyo.
Unaweza kumfuata pia JR, anatumia JR Junior TZ.
Chap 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 chap.
Unaweza kumfuata pia DJ Sama, anatumia DJ Sama TZ.
2 3.
Red.
Mimi pia unaweza kunifuata Instagram, natumia Dula Planet.
Yeah.
Dula Planet. Sawa. Baadaye pia tutakuwa na Q Chilla humu ndani, tunampa heshima ya Bongo Flava. Habari njema ni kwamba leo Chilla anaachia ngoma yake mpya kwa mara ya kwanza hapa kwenye Planet Bongo exclusive, na utakuwa unamtazama pia kupitia Tinga namba 1 kwa vijana, East Africa TV, TV ambayo inaongozwa kwa watazamaji wengi zaidi kutokana na utafiti ambao umefanyika, na hamna ambaye anabisha kwenye hilo kutokana na vitu vizuri ambavyo vinapatikana pale mjini East Africa TV.
Yeah. Endo 4 20 20 20. Hakuna ambaye anabisha.
Acha tukafute pumzi kidogo, tukirudi kuna vitu vingine vingi vizuri kwa ajili yako. Endelea kuitazama East Africa TV, endelea kuisikiliza East Africa Radio. Planet Bongo iko hewani, heshima ya Bongo Flava.
You know.
Flavor. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Shwari! Shwanga! Kwa mamia mliopo mundani na kwa wateja pendwa kabisa wa Tigo kutoka kila kona ya Tanzania, ni wakati wa kabla sijaendelea, naomba kila mtu anyonyeshe simu yake. Simu wana. Tupate ujumbe kidogo alafu tutarejea. Jazo dakika au SMS au MB za ziada kila uongezapo muda maongezi kwenye promotion ya Jaza Ujazwe kutoka Tigo. Asante sana Tigo! Kwa wale wote waliojaza muda wa maongezi, tazameni simu zenu sasa. Dada umejaza, wote mmejaza, na wewe uliyepo nyumbani.
Live it, love it. This is what it feels like. This is what it feels like. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like.
Sprite B-Ball Kings 2017 finali zinaanza tarehe 13 mwezi huu wa 8 2017. Ni TMT dhidi ya Mchenga B-Ball Stars. Michezo mitano kuamua nani bingwa. Karibu kwenye fainali za Sprite B-Ball Kings.
Sprite, kiu yako kwanza.
It's Friday, ai. Sasa chembo tutachini na kudiskasi ishu moja tu. Ikitokea leo ndo birthday yako, then unaambiwa mchague msanii mmoja tu aibuke kwenye birthday yako. Utamchagua msanii gani na kwa nini? Then mchongo tutakusanua jinsi ya kutumia pesa ndogo kwenye weekend yako. Bria! Then video nazibato leo. A. Msami na Chemical So Fine.
Fine, fine, fine. She's so fine.
B. Bonge la Nyau na Baraka the Prince Small.
Nimekwenda popa popa nizisunde, umeniangusha umenifanya nikonde.
Ipigie kura ile inayokugusa zaidi. Ni 5 Select leo saa 11 jioni EATV.
5 Select inadhaminiwa na
Coca-Cola.
Heshima ya Bongo Flava. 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 Heshima ya Bongo Flava.
DJ Summer TZ.
This man,
Rumanyika, Wasedoyo Kaya, P-Funk, P-Funk. Is how we do it. Family, what?
Historia ambayo soga litusimulia, historia kikumbuka yeye analia. Historia kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini. Historia ambayo soga litusimulia, historia kikumbuka yeye analia. Historia kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini.
Ni story nawapenda ni wasimulie, ni story kikumbuke inabidi nilie. Ni story kuhusu mimi na binti fulani tuliyekutana kwenye basi tukiwa safarini. Ndani ya basi chief natokea zangu Moro, pembeni mtoto bombo kimchakiana kasoro. Amevaa sketi fupi nione mapaja. Asante kwa makonde mnaotuweka siti moja. Kukaa na binti mzuri kwanza naona faraja. TV zimeni tu mimi wala sina haja. Nasema Kiingereza sije niona wakuja. What's up baby, how you doing? Maneno reja reja. Anafikicha macho nafuta jasho. Dada waitwa nani?
Naitwa Rachel.
Ningependa kujua da sehemu gani wakaa.
Skyda mkoa wa Pwani kwangu ni Kibaha. Natoka Moro kwa wazazi walionizaa.
Ni Chifu Rumanyika, fupisha nitasogi. Natoka Moro kwenye show ya Msoni Kabogi. Na kwenda da ninapokaa Kenya mama kumbusho nyuma chagaba kiba. Wakati namalizia kuandika namba ya simu nikaanza kuivuta picha kubwa jehanamu. Basi letu mwendo kasi tairi zote pancha, alina tena mwelekeo barabara nimeacha. Nikamwambia Rachel sasa tusali, maisha yetu ndio yamefikia mwisho safari. Oh my God, mwisho safari.
Historia ambayo soga litusimulia, historia kikumbuka yeye analia. Historia kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa safarini. Historia ambayo soga litusimulia, historia kikumbuka yeye analia. Historia kuhusu yeye na binti fulani walokutana kwenye basi akiwa
DJ Summer TZ.
Furuki pupe furuki yoyozi ndani ya pamba nyepesi. Maskani yoyote ndani ya pamba nyepesi. Furuki pupe furuki yoyozi ndani ya pamba nyepesi. Maskani yoyote Pa pamba nyepesi. Kipupwe hiha furuki yoyozi kwenye mkoko banga tufani mpaka unapo dos dos. Change pose pose aina goes goes. Ginda ndo wewe imba kwa urusi. Aya sasa tewa tewa. Badalani mikwanje imechewa tewa. Pamba gani nyepesi Lexus VX GX Prado Baroon ama Los Los. Sudi Marekani wa Golden Ryan Traders na Madam Chef Ashley ndani ya Force. Masai Stream Mikogo good time ile kitos tos. Msafiri jogi ndani ya safu na ara vyara. Ni matiara tunakunja vishoka pep store vibao kijambawa kitani koto na pakawa. Piga misere kap gonga tetere ifrag ya babu bwana inang'oa mpaka nyenye. Warembo na mitindo nywele wamemwagika kichere. Misuko mtajiji mtani mawigi weaving kila mtu na wake darling. Ndani ya pamba meuro stop stop wametoka ile kichiz bahati shada wife kama Ali Shakis. Aibu siongei tena. Ndani ya pamba nyepesi, furuki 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 yoyote ndani ya pamba nyepesi. Maskani yoyote ndani ya pamba nyepesi, furuki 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 yoyote ndani ya pamba nyepesi. Maskani yoyote.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Hivi ni nini kilichokusibu? Meseji zangu huzijibu, akili yangu unaiharibu, unaiharibu, unaiharibu. Zamani hatuko karibu, fanya kweli au wanjaribu, kila nipitapo mimi nasikia aibu. Hebu punguza hizo zako ghadhabu, kama unalo swali nitajibu. Nishagusia mengi watakwambia, ona sasa mtano naongea, uwezekano kweli mimi nilokosea, sina budi mimi nilitesa, sasa naomba nafasi kwako kuiendeleza. Basi mpenzi, punguza maneno, naomba uelewe hili la kusomo. Bahati mbaya mpenzi, usianze mgomo, penzi lako kwangu usifike kikomo. Samaha yangu najua imekuchosha, akili yangu nazidi kuidatisha. Penzi, naomba nafasi nyingine, zaidi yako mimi sina tena mwingine. Mambo yangu misifanyi na kuwaza wewe, mwili unatweta, nawezekana te, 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 te.
Yes, yo, kila minute, no, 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 no. No, kila minute, no, no.
Napata ado kabla na
Okay, yes,
you touch me,
Akenda dada.
Nami najishembendua kwa poto napagawa mpaka wananita. Nami navijishembendua kwa poto napagawa.
Pom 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 pom.
Oi! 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 Fureshi! Amani nyingi sana kwa mwanangu Sam Chilala from Dubai kutoka Ilala pale.
Fureshe.
Anaitazama live pia kupitia Tinga Kali namba 1 kwa vijana East Africa TV, Planet Bongo. Ijumaa inakuwa siku nzuri kwa watu wengi sana, amini usiamini.
Kinoma noma.
Wanakumbuka mambo yao, moments zile za kitambo, hasa wanaposikiza muziki ya zamani. Kwa hiyo najua wengi watakuwa wana enjoy.
Miaka hiyo kidogo kijana.
Kwani sasa hivi mzee? Naam, na hello, oh yes, sawa, fresh. Jamaa, tufanye hivyo.
Jamani, mbona mnang'ang'ania ujana vijana?
Hatuna uzee huo babu.
Kuna kijana na kuna vijana. Mi vijana nye.
Hai.
Sisi
Anaambia wakati ngoma inatoka mimi nilikuwa kijana handsome. Sasa hivi si nina hali gani? Au ndo six pack mamangu zinakuchanganya?
tulikuwa wavulana,
Kwani kipindi kile zilikuwepo?
Naam.
Hazikuwa zikiki lakini, si ndio?
Kipindi kile ilikuwa kitambi. Sasa angalia hii dunia ilivyokuwa ya ajabu. Zamani wakati handsome na nini zinatamba, ili ilikuwa uonekane wewe mtu fulani ambaye unatishia tishia bebe, lazima kidogo uwe na kitambi.
Ilikuwa vitambi.
Alafu kipindi kile mwanamke lazima awe miss miss mwembamba nini, unajua zile dula kwamba oh, mtoto kanyoka mtoto. Baada ya miaka 10 baba, mambo yamebadilika.
We!
Wale wa matumbo wanatoa, wale wembamba wananenepa.
Hatari.
Hatari, hatari.
Yeah, hatari sana.
Lakini mambo yanaenda nabadilika bana. Kwa hiyo fresh.
Yeah.
Shukran sana kwa wanetu ambao wako nje ya Dar es Salaam.
Yeah.
Najua mtakuwa mnaenjoy vizuri zaidi ya wale wa Dar es Salaam, lakini mtawapa habari wenye habari zao.
Yeah. Yeah.
Yes.
Ilifaa tuwe na Chila hapa, lakini nikiangalia time yangu muda unazidi kwenda, sioni Abubakari, simuoni Q Chila, simuoni Q Chief.
Wote hawaonekani.
Aha, wote hawapo.
No.
Anaweza kapita lisala tatu na itakuwa kwa kitu kinachoitwa yeye binafsi. Wasikilizaji wawe na
Biggest failure. Hivyo.
yeah, yani, sawa, ngoja tuone itakapokuwa.
Ngoja tuone. Inawezekana labda kukutana na msafara, sio?
Yeah.
Kuna msafara bwana.
Msafara bwana kama juzi.
Msafara uko Tanga jamani.
Msafara uko Tanga.
Sasa vipi? Haya bana, asante pia kwa Dr. Moshi, Leonard Panga, Benson Lucas pia kwa kusikiliza hii heshima ya Bongo Flava kutoka hapa Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Dismas Maliva Perfect pia asante sana. Kifaranga, kila mmoja ambaye anasikiliza Planet Bongo muda huo, kina Boaz Karanje na wengineo wengi tu kutoka maeneo tofauti.
Yes, yes, yo.
Kesh Bamzo TZ, shukrani pia kwa Waziri Delo, kaka mkubwa. Najua mtakuwa mnafurahia mziki wa zamani na mnakumbuka mengi tu kule ambapo mlikuwa mkifanya yenu.
Yeah. And of course, sasa hii imekuwa ni nzuri sana pia kwa wale ambao wanapita pale facebook.com/EARadio. Time tuko nayo nyingi sana pia kucheki na baadhi ya comment ambazo unakuwa unatupia hapa ndani. Na unaweza kuzungumza lolote kuhusiana pia na birthday ya Frida Amani.
Yo. And we're good for it.
Unaweza pia ukawa miongoni mwa watu ambao wanamwish pia birthday yake leo. Kwa hiyo ni safi pia kama utapita unaweza comment time si ndefu na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao wamemwish pia Frida heri ya siku ya kuzaliwa ambayo ni leo.
Sema Grayson kitu alichomdanganya mamangu mpaka mamangu akakubali kusema kwamba mimi nilikuwaga nalala tu.
So akakubali.
Kweli?
Kwani ulikuwa hulali?
Ulikuwa ulale
Sasa wewe utabishi wakati mwenyewe aliyekuwa akikulea amesema. Wewe wakati huo unaelewa nini?
Sema mama, mimi na wewe mama, wewe ni rafiki yangu kipenzi.
Mama, nasikia unalala kinoma. Vyombo moshi.
mpaka usingizi umeisha sasa hivi.
Mama, nimekukosea nini mama? Mimi kweli nimekutangaza kwa watu na sana mimi.
Baridi ya Arusha. Arusha au ilikuwa wapi wakati huo?
Yeah, Arusha hiyo.
Arusha, Arusha.
Baridi ilikuwa nakutia uvivu.
Nilikuwaga mvivu. Sema siku hizi sakibani kwamba silali tena, sijui nimekutwa na nini.
Ya, kwa kutonalala sana. Sasa umeshaamka.
Ni tuzime tusimamisha lala.
Mtu mzima.
Talalaje sasa hivi? Luku inabidi iwepo.
Da.
Wakati ule umelala vinawaka.
Da.
Kiki hivyo unaguswa bega, oya.
Tayari kule.
Njoo.
Ase.
Sasa hivi kipita ndefu hamna anayekuamsha.
Unalala vipi kwa mfano?
Haulali.
Ah, wewe tafadhali wewe.
Kwanza ukilala tu unasikia vijitu vinakusumbua sumbua kwenye kichwa.
Hapalaliki.
Ni nini?
Watu wanaongea.
Ni nini hivi vitu umesha kukaa ukaikae situation?
Yeah, ni kweli, yeah. Ni kweli.
Haya bana, tuseme pia heshima nyingi sana kwa Prince Dully Sykes, kijana ambaye ukimwambia mwenyewe anakwambia mimi ndio mwenye Bongo Flava yangu.
Oh.
Kipindi hicho watu wanachana chana sana, yeye alijiimbisha, wana sesele style ile.
Yeah.
Yeah.
So wakafuata wengine nyuma wengi sana, wadogo zake kutoka Ilala pale, wakina Ali Kiba, Abby Skills, kuna yule nani yule juzi, kuna jamaa kanitumia message kaniulizia dogo mmoja hivi Suma Rider.
Maybe skills. Hey, aliimba wimbo gani?
Ah, Sumaraida.
Rider.
Suma Rider, unakumbuka video yake ya zamani sana, Adam Juma amemshoot hapo kwenye DCM hivi juu kasimama kipindi hicho.
Yeah. Namjua.
Ma DCM siku hizi yako wapi jamani?
Hata sijui amepotelea wapi.
Napanda sana. Siku hizi kuna H H H. Sasa umepanda DCM?
Kuna virikuu.
Virikuu sasa hivi noma. Kwa hiyo heshima nyingi sana kwa Prince Dully Sykes, unasikiza kazi yake hii, moja kati ya hit song nyingi sana ambazo anazo.
Yeah.
Amefanya vizuri kwa muda mrefu, ana nyimbo za historia. Utakumbuka wimbo kama Salome, wimbo ambao mdingi akisikiliza anauliza hivi bwana ameshikwa kweli au bado yuko uraiani? Ambia mzee relax, huu ni wimbo, huu ni wimbo tu.
Huyu wimbo tu. Oh, yeah.
Uandishi ambao ulikuwa ukisikia unaona imekuwaje?
Yeah.
Na ndio ulikuwa kama mfumo wa zamani. Story, watu wanakuhadithia habari. Yaani title ya wimbo inaendana na verse zote mbili ama zote tatu ambazo tutazisikia humo ndani.
Oh, yeah.
Kitu kile kile kinazungumzwa katika ufundi fulani.
Yeah. Alafu kuna kitu kimoja nimegundua pia kuhusiana na zamani na sasa. Kwa mfano, zamani ulikuwa ukienda kwenye mageto ya watu, labda unaenda kumcheki Yanko, Blaza, unakumbana na album nyingi sana. Unaweza kukuta album ya TD, ya Dully, ya Jmo, za nje kina Paki, kina nani.
Tape cassette.
Lakini siku hizi ukienda, kama usipokutana na movie mpya, kuna viflash hivi vina movie nyingi sana.
Mambo yamechange.
Na vinatumika kwa movie.
Yeah.
No, hata CD pia zimeanza
Kupotea.
Kupotea, yeah, kupotea.
sababu ya technology inaenda inakuwa.
Yaani naziona kabisa.
Kipindi
Sema hata kimaisha ya kawaida. Leo hii ukienda nyumbani kwa mtu, zamani tulikuwa tukienda unapewa dada karibu, kuna wali, kuna kapilao kadogo, kula. Siku hizi
Kula.
wanaondoka saa ngapi huyu?
Do.
Au
Wanajiulizana wenyewe kwa wenyewe. Yaani maisha
Fujo nyingi.
yeah, kweli ushakukaribishwa na watengwa.
yamebadilika. Yaani
Ukarimu.
Watu ushakukaribishwa na Spidi anacheka. Wacha yangu Dula, wacha yangu Dula vipi mwanangu, ugali mkubwa tu.
Motengwa, town.
Mwanangu chali yangu Dula vipi mwanangu, ugali umetoka njoo tule. Ah, mwanangu fresh tu mwanangu, haina noma. Unajua zile unasubiri take two. Mwanangu fresh mwanangu, haina noma. Ah, basi balida mwanangu, relax hapo tunakula, tukimaliza tutapiga biti tutarekodi. Ngoma imepita hiyo.
Lakini siku hizi
Ah. Sasa hivi sijui itakuwaje maana siku nyingi sana.
haya hapo ni maji yako bombani, inabidi unywe upate nguvu. Mziki unahitaji nguvu, kaingize verse, umemaliza maisha yako.
Maisha yanaendelea. Njoo njoo bwana Abubakar Katwila Q Chief.
Yeah, yeah.
Sheila in the house. Tumekuulizia sana hapa.
Tina.
Ah, najua.
Tumekuulizia sana tukasema umekutana na msafara.
No, nilikuwa maskini.
Tukauliza msafara upo Tanga.
Jumale. So I had to go to pray.
Ah.
Did you sound?
Umesali saa zima mzee, hatari.
Yeah, I was serious.
Au ulikuwa unafukuzia fukuzia na kunuti. Maana zile sio mchezo. Ukafikia pia kwamba sasa shindwi hili. Huu mguu ukitoka hapa huu.
Exclusive yangu inakuwa hivyo.
Kiitike ya kiitike. Nzuri sana bro. Na Chila ni mmoja kati ya artist ambao kwenye kuvaa mashallah mmekuwa yani mna muonekano mzuri na mmekuwa mna tofauti sana.
Nimekusikia.
Bua.
Amefunzwa huyo.
Kafunzwa kuvaa?
Sheila unamwonaje rafiki yangu?
Bua, mbona kama mmeanza na spidi moja hivi ambayo huku mbele sijui kama ita.
Ndio tulikuwa nayo hiyo. Kwa hiyo Yeah, of course, of course.
Serious. Thanks for the compliment. Thanks. Asanteni sana.
Pendeza mzee.
Umependeza.
Asanteni sana. Najitahidi kuwa kijana sometimes.
Sema watumie hela nyingi kwenye kuvaa hivyo eti.
Hapana. Hapana, mimi mtu wa kupoint. Yani nimebarikiwa kidogo kuwa na eyes contact.
Okay.
So sometimes I'm very selective in the colors and the type of clothes that I want to put.
Oh yeah.
Pindi gani, kwa nini, saa ngapi. Najua.
Do you also point women?
Sawa. Chila amefika humu ndani, tutakuja kuzungumza naye zaidi. Tukapata mapumziko kidogo, alafu tarudi kwa ajili ya kuzungumza mengi zaidi na Abubakar yuko humu ndani. Dude lake jipya kama ambavyo tulikwambia, Tutaisikiliza kwa mara ya kwanza hapa kwenye Planet Bongo.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Is what it feels like. This is what it feels like. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like.
It's Friday, ai. Sasa chembo tutachili na kudiskasi ishu moja tu. Ikitokea leo ndo birthday yako, then unaambiwa mchague msanii mmoja tu aibuke kwenye birthday yako. Utamchagua msanii gani na kwa nini? Then mchongo tutakusanua jinsi ya kutumia pesa ndogo kwenye weekend yako. Bria! Then video nazibato leo. A. Msami na Chemical So Fine.
Fine, fine, fine. She's so fine.
B. Bonge la Nyau na Baraka the Prince Small.
Nimekwenda popa popa nizisunde, umeniangusha umenifanya nikonde.
Ipigie kura ile inayokugusa zaidi. Ni 5 Select leo saa 11 jioni EATV.
5 Select inadhaminiwa na
Coca-Cola.
Are you ready? E bwana, leo jioni katika E-News.
Mwanamuziki ni raia kama raia wengine, ana haki chini ya katiba kama raia wengine, ibara ya 18.
Nimemaliza masomo mwaka jana, nikajifungua mtoto. Kwa hiyo ikabidi nimlee mtoto wangu kwanza vizuri.
Natamani ningezaliwa mbwa Ulaya.
Mashuti yanaendelea
saa 12 kamili jioni.
E-News inadhaminiwa na Coca-Cola.
Wiki hii kwenye Skonga.
Please have closing from the refrigerator.
Eh?
Refrigerator.
Eh?
Kila siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni.
Skonga
imedhaminiwa na Coca-Cola.
Heshima ya Bongo Flava. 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 Heshima ya Bongo Flava.
Hatari, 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 hatari. Tuko na Q Chillah, ndio najua utakuwa umemiss kwa muda mrefu sana. Leo narudi rasmi, narudi rasmi kabisa, utamsikiza hapa pia. Hongera Chillah kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye muziki wetu wa kizazi kipya. Umepiga chorus nyingi sana ambazo ziliwapa wa maisha wasanii wengine kutokana na ufundi wako. Najua una zile chorus za kudumu, mwenyewe atachagua anayekuja kufanya collab na wewe. Anataka ipi? Ya kuishi miaka mingi au ya hapa hapa siku mbili hizi hizi, au yeye anatakaje?
au ya hapa hapa
Yeye tu. Watu wamezungumza sana kuhusu kiitikio cha
Chilezi, ngoma Chilezi na Q Chillah.
Yes.
Ni aina gani ile ya chorus? Kwa sababu alikuja hapa Chidi Benz tukamwambia vile mtaa unavyoongea kwamba shaona chorus inakuwa kali zaidi ya
Yeah.
That's mziki
Imezidi ukubwa wa vesi.
verse.
ulivyo.
Sijui kwa nini umefanya vile, au wewe mwenyewe unaonaje ukisikiliza au wadau wanakwambiaje?
Nimekuwa nikisoma comments nyingi sana na zinatia moyo sana, ndio maana napata nguvu ya kuendelea.
Yeah.
Mimi namchukulia Rashid kama moja ya rappers ambao ni very conscious. Rappers ambao wana stage power, wanaweza kuconvince, wanaweza kuattack. He's like a lion, unajua eh? After Ngwea anamuona yeye pale. Of all the things ambavyo vimepita ni maisha na dunia, na yeye kama kijana inabidi apambane na hali yake.
Yeah.
You get my point, eh?
Yeah, true that.
Lakini mara ya mwisho kumuona niliona nuru kwenye macho yake. Naona mtu fulani ambaye anataka kujisaidia. Unaona eh? Ingawa anashindana na nafsi yake. So mimi nilichokifanya ni kuvuta hisia ya Rashidi yule ninayemjua mimi.
Ndio.
Nikajiweka na mimi kwamba je, kufanya kazi pamoja. Vipi kama anafanya naye kazi? Namsogeza, nasogea ama tunaishia katikati.
Yeah.
Na nilimwambia option kwamba Watanzania wako very straight sasa hivi. Kazi nzuri wanakuambia, kazi mbaya wanakuambia. Unajua nini umepitia, unajua mwili wako umepakwa vitu gani tayari, na unajua uoge maji gani ujitakase. I'm not gonna write because una uwezo wa kuandika. Mimi nitafanya yale yangu machache ambayo naweza. Nitaweka cream ndogo tu pale.
Okay. Nasikia wewe ulikuwa chanzo kikubwa cha wimbo ule kufanyika, maana ulikuwa ukimuita sana, hebu njoo bana, njoo.
Akamchukua akampeleka mpaka studio kwamba bwana Chidi Benz twende.
Bana, mimi naenda town kwanza hivi, nikirudi napita hapo Kili Records.
Mimi nadhani alitwist kwenye kuongea, alijichanganya kwenye kuongea.
Oh yeah.
Oh, yeah, mtu tuongee vizuri.
Alikuwa anapita kwa sababu anatoka studio anahitaji mtu amfanyie chorus, lakini amejaribu kuwapigia watu wawili watatu wakamdisappoint.
Oh yeah.
Unajua kuna artist wengine ambao wanaamini maovu ya mtu ni silaha ya kujiua yeye pia.
Yeah.
So mimi sikutaka kuweka hiyo. Nikamwambia you just need to be serious na kuweka focus na kutambua nini unataka kufanya. Kwa sababu mimi nikishiriki humu ndani, obviously tukifanya vibaya itakuwa kwamba wamekutana wamefanya vitu vingi wakaleta
Vitu kibao.
Mambo yao kwenye mziki, mambo yao kwenye mziki.
vitu kibao. Unaona bwana? So nilivyosikia project zake nini, nikamwambia okay, vitu vizuri, lakini mimi nahisi wewe unahitaji kurudi hivi. So nikamruhusu atoke. 45 minutes back nikamwambia njoo. Wakati mimi sipo.
Shughuli she.
Nikamwambia nitapita pita kuangalia unaendeleaje.
Ndio.
Umeona eh? Nataka nimpe uhuru pia wa kutokuwepo pale. So amekuja amejibu vitu vingine, lakini sio mbaya.
Sio mbaya. Sasa ile ni chorus ya aina gani kwenye ile package, zile package zako za VTQ zile?
Aina gani?
Ha?
Katika ile maktaba yangu sasa, ile is the cheapest one.
Ha?
Yo.
And that's the cheapest one.
Yaani ile
Ndio ile.
Ndo rahisi
ndo
Yeah.
zaidi.
Yeah.
nyepesi.
Yaani unajua mimi nakuhukumu vile ambavyo wewe unakuja.
Chorus Chilo amesema imefunika vesi za chuma.
Alafu ndo rahisi zaidi.
Ni rahisi zaidi kwa sababu
How do you know, unajuaje kwamba hii ni rahisi na hii ni nini?
you can always tell from a hit song.
Okay.
Kuna living song na hit song. So ina depend wewe unataka nini.
Ile ni nini?
That's a living song.
Okay.
You get my point?
Yeah.
If you use it wise, itakuletea hela siku za mbele. Lakini ukitaka hit ambayo ya one week, one drop, si mnaona vijana wanakwenda one hit, alafu one drop.
Yeah.
Sasa mimi nimemwambia Rashid, you just need to be conscious. Ngoma kama Dar es Salaam stand up, unapoigusa sehemu yoyote, yani watu lazima waitike kwa sababu ni silaha.
Oh, yeah.
Yeah.
Yeah, you know.
Sawa.
Yeah.
Kwa sababu ya muda umeenda sana, nadhani tungekwenda kusikiliza kazi yako mpya. Watu wamekusubiri kwa muda mrefu sana.
Okay.
Mwenyewe naogopa kuendelea kuongea sana kwa sababu najua kazi tayari iko ya moto moto. Introduce, tukaisikilize exclusive kwa mara ya kwanza kwenye Planet Bongo. Watakuwa wanaisikiliza kupitia East Africa TV, wanaisikiliza pia EastAfricaRadio kwa sababu chupa hapa hatuna, tuna audio.
Yeah.
Yeah.
Hivyo.
Sema si yuko ndani mwenye chupa.
Sawa.
Thank you so much for this exclusive. Kwanza Abdallah Mbua na the whole staff East Africa DJ Summer.
Yeah.
Kwa kuwa karibu na mimi all the time. You've been supporting me ever since day one. Mpaka leo tunaleta sasa kazi yetu Naogopa. Mwanzo nilisema tuta introduce Maua.
Na hata ukiangalia Instagram page yangu, kitu ambacho kimetrend sana na nimejaribu kukiweka karibu na watu wangu ni kuzungumzia maua, lakini sijui bana,
Mipango hiyo.
sijui kabisa. Nilikuita tukazungumza,
Umetutanguliza bwana. Maua kile ukimchungulia unamwonea haya, unamtuliza.
nikasema namuonea haya, afu anyauki, tulia, umeona bwana, ngoja niwapelekee appetizer kidogo, umeona bwana, kwa sababu chakula kizuri kinahitaji appetizer kidogo.
Kama maua tulia bwana. Ndio. Hivyo.
So ladies and gentlemen, East Africa, Mombasa, Nairobi, Kenya, Uganda, Burundi, Kigali, Somalia, Sudan,
Yeah.
Hivyo.
Tanzania, for the first time exclusive introducing to you Naogopa.
Yeah. Yeah.
Fumba macho namna sio sawa, unajua lazima uwe na aibu kidogo.
Bonge la zouk fulani.
Lazima uwe na aibu kidogo.
Fumba macho tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Tafadhali DJ Sama please.
Original Zaki, kama kulia nishalizwa sana, uamuzini wako baby, kama kusema nishasema sana, uamuzini wako baby, navumilia mengi, siri ya moyo mama, navumilia mengi, moyo kichaka mama, nini ulilala njaa kiza bila ya taa, nini ulilala njaa kiza bila ya taa, nawakilisha moyo na najiona moyo, nawakilisha moyo. Naogopa kukupoteza, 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 naogopa kukupoteza. Ken Malu, baba ya bana.
DJ Summer TZ.
Maisha barabara yenye kona nyingi, fursa nyingi, napokosea tumalizane chumbani, shida huja na kuondoka kama mawimbi ya bahari, na sijachoka kukupenda baby, give me one love. Lini ulilala njaa kiza bila ya taa, lini ulilala njaa kiza bila ya taa, nawakilisha moyo na najiona moyo, nawakilisha moyo. Naogopa kukupoteza, naogopa kukupoteza, naogopa kukupoteza, naogopa kukupoteza, naogopa kukupoteza, naogopa kukupoteza, naogopa kukupoteza.
Yes.
Chap, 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 chap.
Haya, kazi mpya ya Chila Naogopa unasikiliza kwa mara ya kwanza kwenye Planet Bongo East Africa TV.
Neno.
Kwa washikaji rafiki zetu ambao mlikuwa mkitutazama kupitia Tinga Kali namba 1 kwa vijana East Africa TV.
Ai.
Salute sana, kazi ndio hiyo, mtaendelea kuisikia, kuendelea kuisikia zaidi na zaidi. Sinabidi tuache wanaitwa TV, lakini redioni tunaendelea kama kawa. Bado tuko na Chila, tazungumza naye mengine mengi tu. Salute sana kwa Tinga Kali namba 1 kwa vijana.
Ups.
TV ambayo inatazamwa zaidi Tanzania, TV namba 1. Tunawashukuru sana, asanteni sana, tunawapenda sana.
Fire.
Huyu ndo Chila bana. Sisi tunaelewana? Tukaianze saa ya 3 ya Planet Bongo.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Hii ni radio yako.
East Africa Radio ni media ambao wanasumbua sana hapo mjini. East Africa Radio, tusifosi tufanane.
Sikiliza 88.